Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Kwa ujumla ndugu yangu, kuna vitu vingi tunavifahamu, lakini pia najua tunamfahamu mchekeshaji Kicheche kutokea nchini Tanzania. Na kwa mchekeshaji Kicheche bwana, tunajua ni vitu gani anavyovipenda. Juu ya yote bwana, hatukuwahi kumuona hata siku moja kuzungumzia swala la yeye kuwa kwenye mahusiano, ijapokuwa tuliwahi kuhisi kwamba anaweza akawa yuko kwenye mahusiano na Vai na nini, lakini hatujawahi kumuona kabisa kabisa akiposti ama kuiweka lile swala la kusema yeye na Vai kuwa wako kwenye mahusiano wazi. Pengine yupo ifi yetu na hatumfahamu, lakini leo ndugu yangu tutafahamu kwa undani kabisa. Niko na mrembo hapa. Huyu mrembo bwana, kwa jinsi unavyomuona tukimtazama kuanzia juu mpaka chini, anaweza akafanania kuwa na wifi yetu, kuwa ni wifi yetu au vipi? Anaweza akawa wifi yetu, lakini pia anaweza akawa shemeji yetu pia, kwa sababu ndugu yetu anapenda penda wanawake wazuri, alafu pia si wazuri tu, wawe na mizigo, kwa mujibu wa maneno ya Kicheche. Na kwa huyu dada nilivyomuona kuanzia juu mpaka chini, oya, huyu wifi yetu mbona? Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashura Kicheche.
Ashura Kicheche.
Ndiyo.
Umemsikia jina hilo? Naomba niweke funguo pembeni kwanza, maana ile jina limenitetemesha kidogo. Anaitwa Ashura Kicheche. Ashura Kicheche imekujaje kujaje?
Imekuja kwa sababu Kicheche nampenda, ndio maana nikaamua kuweka jina langu kamalizia la kwake.
Okay. Ashura Kicheche anatokea wapi?
Linatokea wapi? Kicheche nampenda, ndio maana
Nyumbani kabisa, ni mwenyeji wa wapi? Umetokea wapi? Umezaliwa wapi? That's my point.
mimi nimezaliwa Singida.
Singida.
Ndiyo.
Sifa moja ya watu wa Singida bwana, wanakuwa weupe alafu wana uzuri fulani eh. Na kwa hichi ambacho nakiona hapa ndugu yangu, mbona naona ni kule kule. Ashura Kicheche ametokea Singida. Singida kuna makabila kama matatu au manne. Wanyaturu, Wanyampaa, alafu kuna ili moja nimelisahau. Ni yupi wewe kati yao?
Kuna Wanyaturu, Wasandawe na Warangi na Wanyiramba.
Warangi na Wanyiramba, yes. Wewe ni mnani?
Mimi Mnyaturu.
Mnyaturu.
Ndiyo.
Na sifa ya Nyaturu ni?
Sifa ya Wanyaturu wazuri, kwa uzuri tumejaliwa kiasi chake. Alafu pia tunajua kupenda.
We. Kwa kumbe ndugu yetu hapa akifika anakuwa na mapenzi ya dhati kabisa, anayapata moja kwa moja.
Uhakika.
Ashura Kicheche ni nani yako?
Ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako kivipi? Maana kuna mpenzi rafiki, kuna mpenzi kimapenzi, mpenzi kindugu, mpenzi kimahusiano ya ndoa kabisa.
Ni mpenzi wangu kimahusiano, japo bado hajatoa majibu, lakini mimi shapitisha, nasubiria majibu kwake.
Unapozungumzia swala la majibu sijakuelewa hapo vizuri, hata mtazamaji pia nahisi hatakuwa ametuelewa. Swala la majibu kwamba ulishamwambia Kicheche kama unampenda ama mlishakutana mkazungumza kwamba mnapendana lakini Kicheche hajatoa jibu lolote ama inakuwaje?
Nilishai kukutana naye nikamueleza hisia zangu, lakini hakuchukulia userious kwa sababu nilimkuta yupo kwenye harakati zake za kazi, labda huenda akadhani labda mimi ni wale ambao kwenye yale makundi unakuta mtu anaenda anamwambia Kicheche mimi nakupenda mbwa wewe, labda akadhani labda na mimi nipo huko, lakini mimi sikuwepo huko.
Okay.
Mimi nilichokuwa namwambia ilikuwa namaanisha. Kwa hiyo mpaka hadi sasa hivi bado sijapata majibu na bado naendelea kumfuatilia, bado sijakata tamaa.
Uliwezaje kumwambia Kicheche kwamba unampenda na ilikuwaje hiyo siku?
Ilikuwaje sawa kama unaumia unatamani kuwa na mtu fulani, utashindwaje kumwambia wakati unajua furaha yako ipo kwa mtu fulani? Kwa hiyo inabidi tu umweleze ili ujue unafanya nini uko mbele, au yeye atakujibu nini au atakufikiriaje. Mimi siwezi kujua yeye Kicheche ananifikiriaje, ila mimi ninachoomba anipokelee ombi langu na pia anipe majibu mazuri.
Hiyo siku ilikuwa umemkuta wapi ambapo ulikuja ukamwelezea swala zima la wewe kutaka kuwa naye kwenye mahusiano?
Nilimkuta yupo kwenye harakati zake za kazi, kwa sababu dada mimi hapa Dar es Salaam bado mgeni, sio mwenyeji sana, kwa hiyo mazingira mengi mimi siyajui. Na sehemu ambayo nilikutana naye sikumbuki panaitwaje, ila mishe kukutana naye hapo nyuma.
Okay. Okay. Ndio ukamwambia ulimfuata.
Ndio. Ndio. Ndio nilimfuata.
Baada ya kumfuata
Nikamweleza hisia zangu.
ina maana ulimtongoza. Unacheka.
Labda ndo tuseme hivyo, lakini mimi nimeamua tu kufikisha hisia zangu. Ndio.
Okay, sawa. Kwa sifa za Kicheche na mwanamke anayemtaka nahisi unazifahamu. Maana tulishafanya na interview zaidi ya mara mbili au mara tatu. Kuna sifa, baadhi ya sifa alizitoa kwa mwanamke ambaye anaweza kawa naye kwenye mahusiano. Ukijitazama Ashura, Ashura Kicheche, naomba niite kwa heshima Ashura Kicheche, sifa zile zote anazo?
Mimi nimeona hata hivyo, naona komenti nyingi za watu wanavyosema kwamba Kicheche anapenda mwanamke mwenye makalio, sijui maturinga, sijui nini. Lakini mimi ninachosema kwamba mimi makalio ninayo, sura pia ninayo, na pia kama makalio hayatamtosha nipo tayari kwenda kuongeza ili mradi niweze kumpata Kicheche na pia nimridhishe yeye kitu ambacho anakihitaji.
Uko tayari kuongeza makalio kwa ajili ya kumridhisha Kicheche?
Ndio.
Utaenda wapi sasa, Uturuki au utavaa vigodoro?
Hasa kigodoro ni kivazi, baadaye atakuja kujua nimevaa kitu fake. Kwa hiyo itabidi nitengeneze ambacho kinaweza kikadumu, kikaendelea kudumu.
Okay. Ulianza lini kumpenda Kicheche? Yaani mapenzi yale ya dhati kabisa kutoka moyoni ilianza lini na uligundua vipi kama huyu kijana mbona kama nampenda hivi, kila ninavyojiangalia nahisi kama kuna mapenzi ndani yangu?
Toka nianze kumjua. Toka nianze kumjua ndo upendo ndo ulipoanza. Na kutoka huko nilipokuwa kumfuata huku hivi.
Kwa Ashura katoka Singida kaja Dar es Salaam kwa ajili ya kumfuata Kicheche.
Hapana, sio Singida.
Okay.
Singida nilitoka nikaenda Arusha. Arusha ndo makazi yangu na sehemu napoishi. Kwa hiyo huku nimetoka Arusha kumfuata Kicheche Dar es Salaam. Bahati mbaya tukawa tumefanyaje? Tumepishana. Yeye alivyokuwa na kabla hajatoka nikaonana naye nikamueleza, hajachukulia userious, akaondoka kasafiri kaenda Kongo. Mimi ndo baadaye nakuja kujua Kicheche kasafiri. Kwa hiyo bado naendelea kumsubiria mpaka hadi atakapokuja Tanzania au atakaponijibu.
Okay. Sawa sawa. Na Ashura Arusha alikuwa anajishughulisha na nini?
Biashara zangu tu ndogo ndogo.
Okay.
Ndio.
Kwa Kicheche ukimpata Kicheche analelewa, lakini kwa mujibu wa maneno yake yeye anataka mwanamke mwenye mdude mkubwa, mshepu nini, alafu awe anamlea, yani yeye hatakuwa anatoa hela kwa sababu hela hana, kwa mujibu wa maneno yake.
Mbona mimi sijasikia na akisema kwamba yeye anahitaji kulelewa, Kicheche ataanzaje kulelewa?
Subiri niseme mimi ni kama dada wa Kicheche, namzungumzia dada na dada niko hapa, maana mimi na Deta tuna undugu kidogo. Deta ndugu yangu, naomba nizungumze kama dada kwenye nafasi yako. Nakumbuka kuna moja ya interview ambayo nilifanya naye Kicheche, tukazungumzia swala la yeye kuwa kwenye mahusiano, akasema yeye anapenda mijimama yenye hela ili ipate kumlea. Sio, unanielewa hapa? Na ndio maana nakuuliza, Ashura ana uwezo wa kumlea Kicheche? Sisi tunamfahamu bwana kaka yetu kipenzi.
Lakini ingekuwa ni vizuri zaidi atoe kauli yake aseme bwana Ashura una pesa ya kunilea mimi, hapo ndo labda ningeweza nikamjibu, kwa sababu hapo unamsemea yeye.
Tumeanza kama familia, yani sisi tumeanza kama familia.
Lakini sio yeye alosema, mimi sijasikia akisema hivyo, wewe ni umemsemea.
Hii ni moja ya interview ambayo mimi mwenyewe nilifanya na nakumbuka vizuri, na ndio maana nikakwambia, kwa sababu haya majibu ninayozungumza hapa aliyatoa kwa kupitia mdomo wake.
Na hata kama labda napenda wa mama wamlelee, lakini maana mapenzi nao wa mama lazima atataka kuwa na mtu ambao anaweza akawa na hisia naye na mapenzi naye.
Okay.
Mi na imani kwa sababu mtu ambaye unampenda uwezi ukataka pesa yake.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni hivyo vitu ambavyo na imani navyo.
Kwa nataka kutuambia wewe kwa vile unampenda Kicheche hautakuwa na haja ya pesa yake kabisa.
Ndio, na yeye hata nichukulia kama wa maji mama yake ambaye anasema kwamba anamlelea. Sio kweli.
Okay.
Sawa sawa. Kuna watu labda watatamani kujua Ashura alimtongoza vipi Kicheche? Alimfata vipi akamwambia nakupenda? Unajua kitanzania Tanzania ama jamii ya Afrika kwa namna moja au nyingine kumfata mwanaume kumwambia bwana mimi nakupenda ni kazi ngumu, Even though kuna baadhi ya watu wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa Ashura aliweza vipi kumfata Kicheche? Yaani unasimama naye, Kicheche mimi nakupenda. Ilikuwaje kuwaje? Alimwambia nini? Watu wanataka kufahamu ili pengine na wao wanaweza wakavaa ujasiri. Mimi mwenyewe natamani nijue ile, pengine naweza nikavaa ujasiri wa kumfuata mtu ninayempenda. Bana baby, ninapokupenda huko popote ulipo, nataka nijifunze ujasiri wa kuja kukutongoza.
Naomba ili swali lirudi kwako. Dada, kama umeshawahi kupenda, nadhani majibu utakuwa nayo, kwa sababu
Mimi nimewahi kupenda ila sijawahi kutongoza.
ndo basi mimi nitakuwa labda wa kwanza.
Wapo wenzio, ila watu wanataka kujifunza. Mimi mwenyewe nataka nijifunze. Kutongoza sijawahi. Kiukweli nimewahi kupenda na kutongoza sijawahi.
Mimi kwa sababu nateseka kwa ajili yake, niliamua kujitoa kumweleza hisia zangu ili anipokee.
Na nini ambacho ulimwambia kikamfanya Kicheche asikuchukulie, asikuwekee 100% 100% kwamba you are serious?
Nilimwambia Kicheche, mimi nakupenda, naomba unipe nafasi, lakini alicheka tu hakutoa jibu lolote. Kwa hiyo na mimi sijakata tamaa, namsubiria atoe majibu yake basi.
Au kumbe ndugu yetu ulishawahi kutongozwa lakini umegoma. Kwa hiyo muangalie kwanza bidada alivyokuwa mrembo, mzuri, jamani. Wewe kweli wa kushindwa kuwa na dada kama huyu? Sisi mawifi tumempitisha, mimi na ndugu yangu tumempitisha, labda mama mkwe tu ndo hatujui itakuwaje, lakini kwa upande wetu tumempitisha kabisa. Bwana Ashura, mimi nataka nikuulize kitu. Ni kipi ambacho unakitaka kwa Kicheche hasa hasa kabisa? Kitu fulani na fulani na fulani ndo nakitaka kwa Kicheche, nikikipata hicho nitatulia.
Mimi Kicheche nachokihitaji kitu kutoka kwake ni upendo tu, anionyeshe mapenzi ya dhati, na maombi yangu naye yaomba kwake anipokee kwa mikono miwili na upendo hivyo. Basi kwa sababu nimeona Kicheche ndo atakuwa ni mwanaume tofauti kwangu, atakuwa ananipa furaha pale endapo nitakuwa na majonzi.
Okay.
Yes.
Uliwahi kutoka na mwanaume mwingine tofauti na Kicheche, labda ulimpenda ukaenda ukamtongoza, tukimtoa kaka yetu Kicheche?
Hapana. Sijawahi kumtongoza mwanaume na sijawahi kuwa na mahusiano.
Hujawahi kuwa na mahusiano kabisa?
Ndio.
Kicheche, hebu sikiliza ili nauliza kwa mara ya tatu kwa niaba yako. Hujawahi kuwa na mahusiano kabisa?
Ndio.
Kwa Kicheche ndo atakuwa nani mwanaume wako wa kwanza?
Ndio.
Kicheche, umelisikia? Umelisikia ndugu yangu? Naomba nirudie tena. Kwa ni kweli hujawahi kuwa na mahusiano?
Ndio, sijawahi kuwa na mahusiano na Kicheche ndo atakuwa mwanaume wangu wa kwanza.
Mimi kama wifi nimempitisha ndugu yangu Kicheche. Ukirudi naomba tuonane na wifi yetu Ashura. Ashura. Jamani, mimi kama hivi nimempitisha kabisa. Lakini tukimtazama Kicheche unahisi ana vigezo vya kusema ndio mwanaume ambaye unaweza ukaishi naye na ukawa naye kwenye mahusiano? Tukimtazama ndugu yetu anapendwa na wanawake wengi, alafu DM kwa sasa hivi zimekuwa nyingi na wadada wengi wanamtamani Kicheche. Unahisi unaweza ukavumilia zile DM za wadada na kila kitu?
Kwa sababu ni mtu ambaye nampenda, naweza kuvumilia changamoto zote zitakazotokea mbele yangu, niko tayari kuzihimili.
Ashura.
Ndio.
Ashura, isije ukawa umefuata ustaa Kicheche nani liwa Ashura wewe jamani.
Hapana.
Haujafuata ustaa
Ni mapenzi tu.
wa mapenzi. Sasa kwa nini umekuja baada ya Kicheche kuwa star sana? Wewe umeanza kumpenda tangu zamani. Kicheche kaanza kuonekana kitambo, unajua?
Ndio, ni kitambo, lakini pia hata kabla ingekuwa labda hajawa star, mimi ningemjulia wapi?
Okay.
Upendo hauchagui, umeona eh? Unaweza ukampenda mtu yoyote, ndo upendo wangu, hisia zangu zimenipelekea kwa Kicheche. Kwa hiyo sioni sababu ya watu kuniambia kwamba nafuata ustaa au nafuata maokoto ya Kicheche. Mimi naombeni mnitoe kwa huko.
Okay. Ila mastaa wako wengi na wazuri, mahandsome kabisa kumshinda mzee baba Ashura. Kicheche sura lake lile jinsi ilivyo, ndugu yangu, na sura baya na ulivyoanza kuzeeka ndo kabisa. Lakini inakuwaje?
Ndo mimi nimemwona yeye.
Kuna mahandsome boy wengi ndugu yangu.
Ndo sasa hisia zangu zipo kwa Kicheche.
Na vile vile alivyozeeka na makoti makoti yake yale.
Hivyo hivyo. Hayo makoti yake mimi najua ni hivyo vitendea kazi. Kwa hiyo mimi si hata kama amezeeka, hata kama aking'oa jino moja labda akawa na mapenzi, mimi nitampenda hivyo hivyo kwa sababu mimi na mapenzi naye ya kweli.
Okay. Uliona ile picha ambayo alipiga Kongo na ule mdada?
Nimeona.
Nini ambacho kilikuja kwenye moyo wako Ashura?
Nimewatuma mashabiki zake wakamwambie.
Bwana Ashura ana mapenzi ya kweli, katuma mashabiki waende wakamwambie Kicheche kuhusiana na swala la picha. Lakini tukimtazama ule dada mshepu ule nini, Ashura unampita ule dada?
Wewe mwenyewe kama umeziona hao wadada hao wanaweza kanifikia mimi kwa uzuri. Mimi sijaona na wanawake zake ambao wanawaposti, sijaona uzuri hawajanifikia mimi kabisa.
Lakini kuna kipindi ile ilikuwa inasemekana anatembea na Violet, anatembea na Violet. Juzi juzi Violet kajifungua, watu wakasema ule mtoto aliyojifungua Violet ni wa Kicheche. Haijakukata? Haijakuuma?
Mimi siamini kama yule mtoto ni wa Kicheche.
Kwa nini uamini? Wanakaa nyumba moja wale ujue. Amini.
Mimi siamini. Na hata kama labda ni mtoto wake, labda kama nanili Kicheche ni mke wake Violet, kila mtu anacheza na nafasi yake.
Kwa utakubali kuwa mchepuko?
Mimi nacheza na nafasi yangu, huenda baadaye mawazo yakabadilika, kila mtu, mimi nikashika namba moja, mwingine karudi nyuma. Kwa hiyo mimi nachodili ni nafasi yangu kucheza nayo hivyo. Huko mbeleni mawazo yatabadilika.
Sawa. Kicheche sasa hivi hayupo, yupo Kongo na karibuni ana show Kenya kama sikosei. Na nahisi akitoka Kenya kurudi hapa inaweza ikawa mwezi wa 11 au 12 ndo anarudi hapa. Ashura, wewe uko tayari kabisa kumsubiria Kicheche mpaka hapo atakaporudi ili uonane naye na mambo mengine yaendelee?
Nipo tayari kumsubiri. Yaani na natamani kujua tarehe anayekuja na mwezi anayekuja. Niko tayari kwenda kumpokea airport.
We.
Ndio.
Si atokee mtu basi huko awe tayari kama alivyokuwa tayari Ashura kwa Kicheche jamani. Aniambie dada, mimi niko tayari na mimi niwe tayari jamani. Watu wanakwenda kupokeana airport. Ashura uko tayari kumpokea airport Kicheche? Ashura, wewe una umri gani?
Na miaka 20.
Na miaka 20. Ndio maana tukisikia swala kama hili sisi tunaomba Mungu asimame na sisi. Familia yako baada ya kuona zile posti ambazo unaposti TikTok kwamba unampenda sana Kicheche, unatamani kuwa naye kwenye mahusiano, nini walikisema?
Familia yangu kwanza hawajui jina ambalo natumia kwenye mitandao ya kijamii, na hata kama ukinifuatilia mimi na tabia ya kublock mtu. Na mama yangu hana simu kubwa, kakaangu hana simu kubwa, wakipata wanauza. Kwa hiyo mtu ambaye ana simu kubwa ni mdogo wangu wa mwisho. Na pia TikTok nishamblock, Instagram.
Mdogo wako wa mwisho ana miaka mingapi?
Mdogo wangu wa mwisho. Huyu achana naye. Huyu achana naye.
Ana miaka mingapi tumjue? 17, 18?
Huyu achana naye, we focus tu na mimi basi.
Sawa. Kwa wakijua kama unatumia TikTok jina fulani unawablock.
Mimi sitaki wajue mitandao yangu ya kijamii naitumia basi.
Kwa nini hutaki wafahamu?
Watajua mbele lakini sasa hivi.
Sawa. Kuna hili pia nilikuwa natamani kukuuliza. Umesema una miaka 20 na umetoka Singida ukaenda Arusha, na Arusha ulikuwa unafanya biashara ndogo ndogo. It's okay. Baada ya kutoka Arusha umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya Kicheche. Baada ya kufika Dar kwa ajili ya kumsaka Kicheche, ulionana naye na ulizungumza naye mara moja, hukupata tena nafasi as you said. Lakini pia umezungumzia swala la kutoka kule kuja hapa kwa ajili ya kumfata Kicheche. Nilikuwa natamani kufahamu Dar es Salaam umefikia wapi? Kwa nani? Na je, ndugu na jamaa, familia wanafahamu kwamba wewe uko Dar na umekuja kwa ajili ya kutafuta maisha? Let's say kutafuta maisha. Tusimzungumzie kutafuta Kicheche kwa sababu umeshasema hawajui chochote. Wanafahamu kwamba wewe upo Dar es Salaam?
Anayejua ni dadangu na ndo nilipofikia kwake.
Okay.
Lakini wengine hawajui, wao wanajua mimi nipo Arusha.
Okay.
Ndio.
Na wewe dada yako anajua Dar es Salaam umefuata nini?
Hajui. Hajui mimi nafanya nini na hajui chochote kinachoendelea.
Arusha ulikuwa unaishi kwa nani?
Kwangu
Umepanga? Na ulikuwa unajishughulisha na biashara ndogo ndogo.
ndio
Biashara gani hizo? Biashara ndogo ndogo ziko nyingi ndugu yangu. Kuna kuuza kachori, miogo, kama biashara zangu mimi ninazofanya.
kwa nauza nguo.
Ah, okay, sawa. Nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo niliwahi kufanya na Mama Kicheche, alizungumzia sifa ambazo anatamani mkwewe awe nazo. Alisema napenda mkwe wangu awe mpole, mtaratibu, mnyenyekevu, lakini pia mwenye hofu ya Mungu na yule ambaye anasikiliza sana, hapendi mwanamke. Ukijitazama vigezo ambavyo nimevitaja kutoka kwa mamangu kipenzi kabisa, unahisi uko navyo?
Ninavyo, hata mwenyewe ukiniangalia kwani unaona mimi ni mkorofi. Sina uswahili, mimi ni mpole na roho ya huruma.
Oh yeah. Oh yeah.
Nadhani sifa zote nilizitaja.
Oh yeah.
Ehe. Kwa vigezo vyote vya kuwa mama mkwe anavyovihitaji ninavyo.
Mama mkwe.
Ehe.
Ah, mama kipenzi, mama mkwe. Mamangu umeitwa mama mkwe bwana huko. Kwa hiyo uko tayari sasa hivi?
Yeah, nipo tayari.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuambie, nikuulize hili. Kwenye swala zima la baadhi ya wasanii sasa hivi tunaona wanarushiana mafumbo, huyu anazungumza hiki, huyu kamsema mwenzie hiki, Kicheche na ndugu yake na mwenzie Clam. Unavyoona wanasemezana au Kicheche anaambiwa maneno mabaya, wewe kama mtu wa karibu, kipenzi, roho, rahabibi, kipi ambacho huwa kinakujia moyoni?
Au Iklamu na Kicheche ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo majungu wao wanayorushiana, mimi waga sipendi kufuatilia sana au kuumiza kichwa kwa sababu hao ni watu ambao wanafanya kazi pamoja.
Okay.
Ndio.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki wa Kicheche basi.
Neno moja mimi nachotaka kuambia na kuelewesha hichi kitu ninachokifanya, naombeni wasinifikirie vibaya. Naombeni mnielewe kwa sababu kufikisha hisia kwa mtu unayempenda sio kosa.
Jamani, kufikisha hisia kwa mtu unayempenda sio kosa. Mimi naitwa Lane bwana. Okay, na neno moja kwa Kicheche. Kufikisha kwanza subiri niseme hili. Kufikisha hisia kwa mtu unayempenda sio kosa. Na mimi niko tayari. Baby, popote ulipo, nikianza kukupenda lazima nikufikishie hisia zangu. Neno moja kwa Kicheche.
Kicheche, mimi nakupenda na kusubiria Tanzania kwa hamu, na huko ulipo Kongo acha kuzagamua wanawake kwa sababu hizo posti zako na waposti mimi naangalia sana na pia naumia. Na mbona hawajanifikia kwa uzuri? Mi mzuri, nipo tayari kufanya chochote unachokihitaji kwa ajili yako ili kukuridhisha wewe. Hivyo tu, sina maneno mengi babangu.
Jamani, niambia naye yuko tayari kwa ajili ya mimi kufanya chochote kile. Kwani sifai jamani? Mbona kama sielewi? Bwana, mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Nilikuwa na bidada Ashura Kicheche kwa ajili ya kuzungumza. As you heard, ni moja kati ya fan wa Kicheche, lakini pia ni unaweza nikasema kipenzi, roho ya Kicheche. Atokee basi aniambie na mimi nitafanya chochote kwa ajili yako.